Naam, ndugu mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, leo ni siku ya Jumatatu, ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2024. Mtazamaji wangu, moja kwa moja tuko katika eneo hili la Njisi.
Asante sana, nashukuru. Mimi maswali yangu yalikuwa
Leo tuna wataalamu ambao wametutembelea katika ubalozi huu wa Ituka, kitongoji cha Seko, kata ya Njisi, wilaya ya Kyela. Kikao hiki ni mradi wa uboreshaji usalama wa umiliki wa ardhi. Karibu tuwasikilize wataalamu wetu kutoka halmashauri ya Kyela hapa wakitufundisha jinsi ya kuweza kumiliki ardhi. Ni mimi kameramani wako Daniel Aledi Mwakilima, tuko na Kasumulu TV. Yajayo yanafurahisha.
na maana mpaka watu wote wanaohusika mpaka mawakala watakuwa wametoka kwenye eneo husika.
Hapa
Hao watu watakao kuwa wanafanya hizo kazi watakuwa na percent yoyote?
kwenye shilingi 130,000 ina mgawanyo wake. Kuna shilingi 10,000 ambayo huwa hiyo inaenda halmashauri, inawekwa kwenye akaunti ya halmashauri kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri yetu.
Sawa.
Imebaki 120,000.
Na 20.
Shilingi 10,000, 5,000 huwa ni kwa ajili ya hicho chochote ambacho umekiongelea kwa ajili ya hawa wanakamati.
5,000.
Kwenye 10,000 hiyo ambayo naiongelea.
Sawa.
5,000 nyingine huwa ni kwa ajili ya maendeleo ya kata husika.
Eh?
Kwa hiyo 5,000 kwenye ile 10,000 moja, hii 5,000 itakuwa inashughulikia taratibu za hii kamati nzima ambayo imeunda kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wengine. 5,000 inaenda kwa ajili ya kufanyaje ya maendeleo. Kwa mfano kuna miundombinu inatarajiwa kurekebisha kwenye kata husika, hiyo ndio itagharamikia huko. Shilingi 10,000 nyingine huwa yenyewe inaenda kwenye, kwa sababu wataalamu wanakuwepo hapa. Kwa mfano kipindi cha umilikishaji kuna vifaa ambavyo vinahitajika ili mwananchi aanze kuandaliwa hati yake. Kwa ile 10,000 moja inashughulikia ununuaji wa hivyo vifaa. Hii 100,000 kwenye ile 130,000, 100,000 ndio inayoshughulikia hatua gharama zote kuanzia kutambua, kupanga, kupima mpaka sasa kuja kuelekea kwenye zoezi la umiliki. Kwa hiyo utaratibu huo. Kwa hiyo wale watu ambao watakuwa wamenanilia hapa, cha kwanza wamechaguliwa hapa, cha kwanza kuna 5,000 ambayo inashughulikia hizo taratibu zao na kuna 5,000 ambayo inarudi kwa ajili ya maendeleo ya kata husika.
Wamechaguliwa.
Kikao cha ngapi kusudi tuanze zoezi mara moja?
Aha. Sasa utaratibu wa mwenyekiti tu kama hivi huwa ni kwenye balozi zao husika.
Sawa.
Sasa sisi ni balozi ya pili kufika na wenzetu wapo kwenye balozi nyingine kule kwa ajili ya kutoa elimu kama hii. Sasa tutabidi tuongee na uongozi wa eneo husika kwa ajili ya kupata ule mkutano wa pamoja, kwa maana ya kuchagua hao wawakilishi wetu na kutengeneza hizo kamati, pengine hayo mazoezi mengine yaweze kuendelea.
Kwanza
Ndio.
nikushukuru kwa kutuelimisha. Umesema kuna katika 10,000 moja, nimekusikiza kwa makini sana. Umesema 5,000 moja kwa wale ambao
Ni kwa ajili ya kamati ya uwakilishaji.
kamati zile, alafu umesema 5,000 ingine hii kwa ajili ya maendeleo yetu ya kata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka nijue na wananchi hapa wajue walikuwa kwenye ubalozi. Sisi hapa tuko watu ni wengi sana. Unaweza ukashangaa hiyo 5,000 5,000 hiyo ikafika hata milioni 50, hata milioni 60, hata milioni 100. Jamani mnisikilize hapa.
Sawa.
Je, wananchi hawa wakiamua hiyo hela wakajenge madarasa, hamwezi nyewe watu wa ardhi mkaja kuitamani tena hii hela? Usije ukaniweka mimi kwenye nini? Kwenye kitanzi hapa, alafu ikaja kuwa na maana tuko wengi. Hizi 5,000 5,000 zinaweza zikafika milioni 100. Ikifika hii milioni 100 tuka wote sisi, kwa sababu sisi shida yetu kubwa hapa ni madarasa, kuona sekondari yetu inafanya nini? Inaendelea. Wanaweza wakakwambia hizi 100 zote hizi ziende zikajenge pale madarasa 4. Je, hamwezi mkaona kuwa nyie ni nyingi alafu baadaye mkaja kutuambia tena hapa sijui tunatakiwa tuongeze nini, hapa sijui kuna nini, hapa sijui kuna sijui pamepinda, hapa sijui pamefanya nini. Tueleze hapa, tuweke wazi. Hizi pesa zetu za 5,000 5,000 tutakao kuwa tunaipata, Tutakao tunaipata sisi tutataka twende kwenye maendeleo ambayo sisi tutaamua wenyewe, kama kwenye shule ya msingi, kama kwenye nini, kwenye, si ndio wananchi?
Ni kweli.
Tumeichanga wenyewe. Sio tu hapa yanazungumzwa alafu baadaye hayatekelezeki. Mimi ningeomba hivyo. Lakini kingine umeona mpaka hapa sasa hivi wamekubali na wanasema hivi wanatamani ianze haraka sana. Lakini kingine nilikuwa nimejaribu, sijui nilikuwa nimetoka, tulikuwa tunataka tujue hiyo 130,000 tunaitoaje zote keshi au tunaanza kutoa kidogo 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 kidogo?
Amesema tukao nalipia benki, hata kama una shilingi 10,000 unalipia wewe mdogo mdogo.
Jamani, makofi kabisa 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 kabisa. Asante sana, nashukuru. Mimi maswali yangu yalikuwa hayo, nashukuru sana.
Labda nianze kusema kujibu kwenye kuhusu hii 5,000. Na kama tulivyotangulia kusema Mheshimiwa Diwani, ni kwamba zoezi la urasimishaji aliendeshwi kwa maana ya kwamba utashi wa mtu, inaendeshwa kwa mwongozo, na ndio maana unaona hata kwenye prosesi za utekelezaji wake zinahusisha prosesi nyingi sana, miutasari ambayo inabidi ipitie katika ofisi kule na isainiwe na mkurugenzi, viko kwenye mwongozo. Yaani sio kwamba hii 10,000 au 5,000 ni kwamba ni utashi wetu, hapana. Ni mwongozo ambao kwamba hiki kitafanyika hivi na hiki kitafanyika hivi. Kwa hiyo kwa kufuata miongozo hiyo, nipende kutoa wasiwasi kwamba kila kitu kitaenda sawa na hakuna taratibu ambayo mtu anaweza akatamani kitu ambacho kiko nje ya kinyume na utaratibu wa urasimishaji.
Swali langu lipo hivi kwamba hili zoezi, yaani tuchukulie kwa mfano tu, sio kwamba unasema limeanza leo rasmi. Kwa kata yetu ilivyo, je, linaweza likachukua muda gani kuimaliza kata yetu, kwamba tutakuwa kila mtu ameshamiliki ardhi yake, inaweza ikachukua muda gani?
Nashukuru. Tumesema kwamba zoezi la urasimishaji ni zoezi shirikishi. Leo hii tukisema kata yetu ya Njisi tumekubaliana kwa ajili ya kulianza hili zoezi. Sisi upande wa timu ya kufanya kazi tunayo timu kubwa sana. Kwa mfano natoa ushuhuda huo kwa maana ya kwamba Ipinda tulikuwa tuna viwanja zaidi ya 4,500. Vipande hivyo vimeweza kutambuliwa, kupangwa na kupimwa ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo zoezi hili linategemea utayari wetu. Watu wa Njisi tunapokuwa tayari, ina maana na ndio spidi inapokuwaje, inapoongezeka. Kwa sababu kwa upande wa wataalamu tunao timu ya kutosha, kwa hiyo halina muda mrefu kama tutakuwa tuko tayari. Baada ya kupata hati miliki, kuna kodi ambayo ni kongwe sana hapa nchini kwetu, ambayo ni kodi ya ardhi. Yaani hiyo ni kodi ambayo haikwepeki. Kila mwaka kabla ya mwezi wa 7, mwaka mpya wa serikali, sio? Inabidi uwe umeshalipa hiyo kodi. Kodi hiyo huwa inakuwa ni tofauti kwa kila mwananchi kulingana na zile sababu ambazo tumezisema: matumizi ya kiwanja chako, ukubwa wa eneo na pengine sehemu iliyopo. Mfano mzuri tu nilionao kwa watu ambao wana viwanja labda ukubwa hata wa miguu 20 kwa 20. Miguu 20 kwa 20. Watu wengi kodi zao zina range kwenye shilingi 2,000 mpaka 3,000, ambao inakuwa ni kubwa sana labda kwa sehemu ambazo nimepita na kulingana na uzoefu ambao labda wana maeneo makubwa afu ni makazi labda na biashara, imekuwa ikienda mpaka 7,000 mpaka 9,000. Na hiyo inalipwa kwa mwaka mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo mkuu, nashukuru sana kwa hilo. Ni kweli kwamba baada ya kupata hatimiliki lazima huo unaanza kulipa kodi hiyo. Na sasa hivi utaratibu umebadilika kidogo, sio mpaka upate hatimiliki. Ukishapima tu eneo lako limeshasajiliwa, basi pale inatakiwa mtu huyo aingie kwenye utaratibu wa kufanyaje, wa kulipa.
Kuna kiongozi mmoja ametoka kuongea amesema mkilipa 130,000, hiyo 130,000 itachukua miaka 99 ndio mtarenew hiyo naniliki hiyo hatimiliki yenu. Sasa nashangaa tena anatuambia tena ukilipa hatimiliki ya 130,000 tena kuna malipo mengine ndani ya mwaka mmoja tena, si tena kulipia tena hatimiliki yetu ile tena. Hapo bado tunaelekea kujifunga tena, maana kutoka lipia shilingi si bora magharama itakuwa ndio ile ile tena. Ulipa 130,000 sasa hivi miaka kwa sababu miaka 99. Tena kuna baada ya kulipa hatimiliki yako 130,000 kwa nayo kuna hela nyingine tena malipo tena mbeleni baada mwezi wa 7. Shilingi ngapi? 2,000.
Yule pale ameuliza swali zuri sana. Amesema mmesema hapa hiyo 130,000 miaka 99. Lakini inakujaje 2000? Sijui kwa mwaka, si ndio? Sasa maana yake nini? Ulitakiwa umwelekeze, je, kipindi hiki ardhi inalipiwa au hailipiwi? Sasa hapo ndio utaweza ukamjibu yule. Inawezekana yeye ajui kama ardhi inalipiwa au hailipiwi.
130,000 inajumuisha gharama za vitu vifuatavyo: kupanga, kupima mpaka kuelekea kupata hatimiliki.
Ndio.
130,000. Sawa eh? Hatimiliki utakayoipata baada ya kupima,
Ndio. Ndio.
serikali inakumilikisha ndani ya miaka 99.
Ndio.
Yaani kwamba wanakutambua wewe ni mmiliki ndani ya miaka 99.
Ndio. 99. Ndio.
Hiyo ambayo nimekwambia ni 2000 au 3000, hiyo ni kodi ya ardhi ambayo inatakiwa ilipiwe kila mwaka.
Ndio.
Yaani wewe ni mmiliki halali, sijui umeelewa, wa ardhi yako, lakini kodi ya ardhi ndio hiyo inayokuja.
Ndio. Ndio.
Haimaanishi kwamba ile 130,000 au kwamba ulivyolipa 130,000 basi ndio utakiwa kulipa ndani ya miaka 99.
Ndio.
Hapana, kuna kodi ya ardhi ambayo hata sasa hivi kuna watu ambao wanalipa,
Ndio. Ndio.
yaani watu ambao hawajapimiwa na hawana hatimiliki, lakini wanalipa kodi ya ardhi.
Ndio.
Kwa hiyo kodi hiyo ya ardhi ni haikwepeki. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba ni kodi kongwe. Zoezi la urasimishaji, nimekwambia tunatengeneza kitu ambacho tunapenda kukiita kama ni katiba, ambacho kitasimamia uendelezwaji wa eneo husika. Na kwa maana hiyo, baada ya zoezi la urasimishaji kufanikiwa kwenye hii kata ya Njisi, ina maana kila kiwanja kitakuwa kinatambulika ukubwa wake, sehemu kilipo na matumizi. Kama ni makazi tu au haujajenga, let's say labda ni eneo la wazi haujajenga, lakini unasema bwana, mimi hapa nitajenga nyumba ya kuishi, sawa.
La wazi.
Ikatokea imefika labda miaka 5 au mingapi huko mbele, na umepata wazo la kufanya kitu pale kingine, lakini kwenye ramani ya mipango miji inasomeka kwamba ni eneo la makazi.
Ndio. Ndio. La makazi.
Kwa hiyo utaratibu wa kubadilisha matumizi upo, lakini kulingana na ushauri ambao utakuwa umepewa na wataalamu kulingana na mazingira yanayokuzunguka. Asante sana.
Mheshimiwa, na maswali mawili. Cha kwanza, nashukuru kwa maelezo mazuri ya viongozi wetu wataalamu, lakini swali la kwanza, hii 130,000 inatumika kupima viwanja vingapi? Maanake mimi naweza kuwa na viwanja viwili vitatu eneo hili hili au na maeneo mengine. Katika maelezo mliokuwa mnaeleza juu ya vigingi kwamba tumekubaliana kuweka njia hapa na vigingi vinawekwa na viona vigingi vinakuja kwenye nyumba yangu. Hapo maelezo kidogo nikawa nimeachwa. Nini kinafuata? Kwamba naviona vigingi sasa vinakuja kwenye nyumba yangu, nitafanya nini sasa na utaratibu huu?
Kama una maeneo tofauti, yani kwamba una eneo hapa, una eneo sehemu nyingine, una eneo sehemu nyingine, 130,000 inatumika kupima kila kipande kimoja cha ardhi. Kipande kingine itatumika 130,000 nyingine. Kwamba umeona vigingi vinaelekea kwenye nyumba yako, nini ambacho unatakiwa kufanya?
Nyumba yake.
Ni kwamba umeona vile vigingi vimewekwa, lakini pengine tafsiri yake imekutatanisha, basi unashauriwa kufika kwenye ofisi hiyo ndogo ambayo tutakuwa tumeifungua hapa, na pengine kuelekezwa ni nini ambacho kinaendelea kwenye eneo husika, kuliko kukaa nalo moyoni alafu pengine hauna tafsiri zaidi.
Mi nauliza jamani, nauliza kitu kimoja. Sawa, nimeshalipia, nataka nimeshalipia hivi vielelezo vyote, nataka kujenga. Je, nikianza kujenga inataka tena nifike ofisini? Kwa hilo tu.
Nashukuru kwa swali zuri. Kwenye tumesema kwamba wakati tutaanza zoezi letu la urasimishaji tutakuwa tunaandaa hicho kitu ambacho tumekiita kama ni katiba yetu, sio? Na mtu husika unahitaji kufanya uendelezaji pale. Kwa urahisi tu nimesema kwamba zoezi hili ni shirikishi. Wakati tunafanya zoezi, kama kuna kitu chochote ambacho unahitaji kukifanya kwenye eneo lako, basi usisite kufika kwenye ofisi yetu ndogo kwa ajili ya kupewa ushauri zaidi. Kama tutakuwa tumeanza hili zoezi na tumeandaa ramani ya mipango miji, Na pengine unahitaji kuendeleza ujenzi, basi wataalamu watakuwepo kwenye hiyo ofisi kwa ajili ya kukupa ushauri nini cha kufanya kwenye eneo lako husika.
Ni kuwa tumeshamilikisha ile ardhi, si ndio?
Ndio.
Sasa na kaplesi ambako nataka nikauze, ninaweza kukauza au niwapate kwanza walionimilikisha hiyo ardhi?
Na imetokea ni changamoto kwamba unahitaji kutatua changamoto kulingana na hicho kipande chako cha ardhi, na ukakata kipande cha pale, pengine labda huo mchoro ufutwe na huyo mtu aweze kutolewa hiyo mipaka yake. Kwa hiyo utaratibu uko hivyo bosi wangu, kwamba ikipimwa kama ni eneo moja, basi kama utakuwa umemkatia yule mtu hataweza kutambulika kama na yeye amemilikishwa pale. Kama kuna eneo kubwa, ushauri huwa ni mzuri kwamba ni kugawanya vile vipande vipande.
Viongozi wetu na wataalamu wetu tunashukuru sana kwa ujio wenu na maelezo yenu mazuri kabisa ambayo mmetupatia, tunashukuru. Ila tu nina swali mimi, kuna sehemu sijaelewa vizuri. Ulipoelekeza mtaalamu kuhusu kama mtu ana eneo kubwa anaweza akashauriwa kwamba agawe vipande vipande, avimilikishe vipande tofauti tofauti. Sasa katika vipande hivyo tofauti anavyovimilikisha, inatokea anauza kipande kimoja, na kile kipande anachokiuza mtambue kwamba tayari alishakimilikisha.
Sawa sawa.
Je, yule anayenunua yule inatakiwa afanye utaratibu wa kukimilikisha upya yeye, au kuna utaratibu wenu ambao mnaweza mkamwelekeza huyo mtu jinsi ya kufanya ili kila mtu apate haki yake, aliyenunua apate haki yake na yule ameshapewa haki yake aliyeuza? Hilo ni swali la kwanza. Alafu swali la pili, katika zoezi la umilikishaji, wakati mnaendelea na zoezi hilo, ikitokea, yani hii inaongea kama mfano, mimi na kiwanja changu labda kaeneo kadogodogo, nipo katikati, alafu pande ambazo zinanizunguka majirani zangu huenda hawapo, wamejenga au hawajajenga, lakini hawapo maeneo yale ya pale, wanaishi mbali. Je, katika kumilikisha eneo langu linaweza likapata kizuizi kwamba lisimilikishwe kwa sababu nani majirani ninaopakana nao hawapo? Kuna utaratibu gani unaofanyika hapo? Naweza nikatendewa haki yangu ya kuweza kumilikishwa au itasitishwa kwa sababu majirani hawapo wanaonizunguka? Maswali yangu ni hayo.
Maswali hayo mawili mazuri, nitaanza kujibu kwenye swali lake la kwanza ambayo inasema kwamba huyo mtu anapataje stahiki yake, kwa maana ameshakatiwa kipande na kile kipande kilimilikiwa na mtu A, sasa hivi kimeshauzwa kwa mtu B. Ni rahisi sana kubadilisha umiliki. Yaani kwa mfano kama mmiliki wa mwanzo eneo lote lilikuwa lina Amina, lakini sasa hivi taratibu zote za manunuzi zimefanyika, zimeenda kwa Shabani, basi ile hati inabadilishwa kutoka kwenye jina la Amina na kwenda kwa Shabani. Kitu ambacho ni kigumu ni kwamba Amina ana eneo zima, alafu sasa kwenye lile eneo hilo moja amemkatia Shabani. Hapo ndo kuna process ngumu kidogo. Lakini kama ni kipande, vile vipande vidogo vidogo ambavyo amevikata, kimoja amekiuza na vyote vilikuwa na majina yake, kutoka kwenye jina lake kwenda kwa jina la mtu mwingine ni rahisi sana, kwa sababu ni kubadilisha tu umiliki, kwamba eneo la ukubwa fulani limetoka kwa mmiliki fulani na kwenda kwa mmiliki fulani. Kwa hiyo moja kwa moja yule mtu atakuwa amepata stahiki yake. Sasa swali lake la pili linasema kuhusu ana majirani ambao wamejenga lakini hawaishi maeneo hayo. Of course ni changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nayo, lakini tunaamini watu wenye maeneo hayo husika wako mbali, ila lakini hapo inawezekana kuna mtu ambaye anamwakilisha. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo tumeenda na tumekutana na changamoto kama hizo, huwa tunajaribu kupata mawasiliano ya watu husika kwa ajili ya kupata wawakilishi wa kusimamia mipaka yao. Lakini hilo haliwezi likafanya wewe usimame kumilikisha eneo lako kwa sababu ya hao watu ambao hawako hapo. Kwa hiyo ni moja kwa moja unatakiwa kuwajibika kuhusu lile eneo lako. Kwa hiyo mama, nikutoe wasiwasi kama zoezi limefanyika afu majirani zako hawapo, kuna uongozi, kuna watu, kuna majirani ambao itasaidia kupata wawakilishi wa kulisimamia hilo eneo.
Wahusika hawapo, inaweza ikatokea kwa mfano sasa mwenye eneo hilo hayupo, ambaye ndio yule aliyenunua eneo hilo, anatokea huenda ni ndugu, anajua kabisa ndugu yake yuko mbali huko, na huenda hana taarifa ya kwamba kuna urasimishaji unapita katika eneo lile, analisimamia yeye kama vile ni la kwake, analazimisha yeye kama yeye.
Naam.
Je, hapa ni shida gani ambayo mnaweza mkamsaidia yule ambaye ndio mwenye eneo husika? Sasa anapofika anatambua kwamba Labda huenda ni miaka sasa imepita, anafika katika mazingira yale, anaambiwa eneo lako lisharasimishwa na aliyelirasimisha ni mtu fulani, huenda akawa ni ndugu au ni rafiki tu. Je, changamoto kama hizi mnazichukuliaje na mnatusaidiaje wananchi?
Tuna hatua tatu ambazo tutazipitia.
Naam.
Tutaanza kupanga, tutakuja kupima na kumiliki. Huyo mtu ambaye umesema ni ndugu yake anaweza akashiriki kikamilifu kabisa kwenye mazoezi haya mawili ya kupanga na kupima. Lakini itakapofika kwenye zoezi la umiliki, pale sasa ndo tunaenda kidogo, sheria yake inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu lazima ulete vithibitisho kwamba hilo eneo ulilipata kwa njia gani. Sasa hayo yote yanafanyika kwa ajili ya kulinda haki ya mmiliki husika. Kama ulilipata kwa urithi, basi kutakuwa na zile nanili za mirathi. Kama ulipata kama zawadi, lazima kuwe na kitu ambacho kinaainisha kwamba mtu alipata kama zawadi. Kama ulinunua, kuna vitu kama vile mikataba ya mauziano. Kama hivyo vyote havipo, basi serikali yako ya eneo husika ina uwezo wa kututhibitishia kwamba huyu ndo mtu ndo mmiliki halali. Kwa hiyo tunapitia yoyote kwa maana ya kwamba mwenye eneo husika ndo apate stake yake. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi kwamba haitowezekana kufikia mpaka mtu ambaye sio sahihi kumiliki hilo eneo, kwa sababu kuna utaratibu fulani kwenye hiyo hatua ya mwisho ambayo ni kumiliki mpaka uje kupata hiyo hatimiliki.
Seko hoye! Maendeleo hoye! Kipekee ni washukuru wananchi kwa kuitikia wito kuja kusikiliza hoja za maafisa wetu. Kuuliza maswali kuna mawili. Kuna mtu anaweza akauliza swali akaendelea kuvuruga. Akawa anauliza swali lakini huko akiendelea kufanyaje? Kuvuruga maana halisi ya tukio. Lakini kuna mtu anaweza akauliza swali kwa ajili ya kujengewa na kuwajengea wengine. Sisi kule tumetumia dakika 30 maswali kama haya, lakini watu wamelipokea kwa mikono miwili na kutaka lianze lini. Mimi kipekee, ndugu zangu, sitapenda niwe mdhulumaji wa haki zenu. Kwanza tukipima uwanja, kesi za kwenda kwa balozi, kuja kwa mwenyekiti, mimi amepindisha sheria zitakuwa zimefanyaje? Wasaidizi wetu wakubwa watakuwa ni hawa hapa, wanakuja kuleta tu chombo chao, jiwe liko hapa, wewe liko hapa, tumeshamaliza kazi. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba hili swala tunakoelekea ni kuzuri, ambako ni zoezi la kisasa zaidi. Lakini pia gharama hizi zilizoainishwa, mimi ndugu zangu bado narudi kwenu. Hebu tukimbizane na ofa hizi hapa. Kipindi cha nyuma huko tulikuwa na ofa ya umeme, watu tukabezi kupiga domo, ofa ikawa inapita, kuja kurudi 320,000, watu tumebaki bila umeme. Naomba tuchangamkie hii fursa kwa ajili ya kurahisisha zoezi ili angalau tupate haki zetu za msingi kwa kupitia ofa iliyotolewa na serikali. Kwa haya machache, mimi nawashukuruni sana mliotangulia na mkutano huu. Hebu tumalizie sasa.
Mambo mengine sasa atakuwa anajulisha mwenyekiti pale, atatujulisha. Maanake mwenyekiti, kutakuwa na mkutano mwingine sasa mkubwa ambao utakuja kuitwa, basi mtakuwa hapo na nini.
Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, sasa mwisho tunafikia tena bwana, matukio haya kama ulivyokuona hapa, tumepata kufunguliwa akili na ufahamu pia. Watu wangetamani kujua jina lako ni nani kaka?
Naitwa Julius Mwele, kitaaluma ni mpima ardhi.
Bwana, safi sana. Hapa leo tuko kata ya Njisi. Kidogo mmeamua kufanya zoezi kwenye hii kata yetu. Hii ni mara kwanza yenu.
Ndio.
Vipi unaonaje upokeaji wa wananchi kuhusu hii swala?
Upokeaji wa wananchi ni mzuri kwa sababu ndo hili zoezi ni geni kwa wananchi. Kwa hiyo tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kutoa elimu, tukihakikisha kwamba kwanza tunajenga uelewa kwa wananchi kuelewa kwamba upimaji wa ardhi ni nini, urasimishaji ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza tulichoanza nacho ni kuhakikisha kwamba tunajenga uelewa kwa wananchi, wanaelewa urasimishaji ni nini, ili tuende kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tunasema kwa awali kwamba upokeaji ni mzuri kwa sababu wananchi wanaelewa na wanauliza maswali ya uelewa. Kwa ujumla wanaelewa zoezi ni nini. Asante.
Tunashukuru kiongozi.
Asante.
Asante sana.
Leo tuna mkutano wa hadhara hapa kuwapa uelewa wananchi juu ya zoezi zima la urasimishaji wa makazi yao, kwa maana ya kupanga, kupima na kumilikisha viwanja vyao hivi ili waweze kuishi wakiwa rasmi katika makazi yao.
Okay, kwa hiyo mmekuja kutoa hiyo elimu hiyo.
Ndio. Hapo zamani kama ambavyo ulikuwa unaelewa, serikali ilikuwa inaendesha mazoezi yake ya upimaji katika maeneo tofauti tofauti, lakini kwa kipindi hiki tumekuwa na mazoezi mengi ya urasimishaji.
Ndio.
Sasa kabla ya kuingia kwenye mazoezi haya, ni lazima kwanza uwape uelewa wananchi juu ya namna gani makazi yanaweza kurasimishwa, kwa sababu zoezi hili ni shirikishi, kwa maana ya serikali, wataalamu wa ardhi watashirikiana na wananchi katika kuhakikisha makazi yao yanapangwa na kupimwa pamoja na kumilikishwa kila kipande cha ardhi kama matakwa ya serikali yanavyotaka.
Okay, na vipi faida yake ni nini kwa wananchi?
Faida ziko nyingi sana kwa wananchi, lakini faida kuu kwanza kabisa ni kufanya miliki zao ziwe salama.
Ndio.
Ziwe salama kwa maana kwamba kuanzia sasa wao wenyewe, lakini hata vizazi vyao baadaye hapo miliki zao zitakuwa salama, kwa sababu tunapofanya urasimishaji taarifa zao zote zitaweza kujulikana na serikali, hata pale ambapo wao watakuwa hawapo, kwa maana vizazi vyao vitavyokuja vitajulikana maeneo hayo yalikuwa yanamilikiwa na nani.
Ndio.
Lakini pili, itaondoa migogoro mbalimbali ya mipaka ya viwanja ambavyo imekuwa ikijitokeza mara nyingi katika makazi haya. Lakini tatu ni kuweka mazingira salama. Tumekuwa tukiona miji mingi ikiharibika kwa watu kuendeleza pasipo kufata utaratibu. Yaani kwa maana watu wanakosa hata sehemu za kupita kwenda kwenye makazi yao, lakini hata miundombinu jinsi wanavyojenga, mathalani vyoo, unakuta sehemu ambayo mwingine ameweka choo, mwingine ndio ameweka baraza.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini tutapokuwa tunarasimisha, na makazi yote yatajulikana, wapi njia za kuingilia, wapi njia za kutokea.
Ndio.
Hata watu wanavyokuwa wanaendeleza watakuwa wanazingatia jinsi ramani ya upangaji ilivyokuwepo. Lakini tatu pia ni mkombozi wa kiuchumi. Hasara yake kubwa ni kama vile tu vile faida ambazo nimezisema, kwa maana yake itakuwa ni kinyume chake. Yeye atakosa zile faida zote ambazo tumekuwa tukizisema. Lakini kwa kutambua hilo, kwa kutambua kwamba watu wengi hawana elimu kuhusiana na masuala haya ya kupanga, kupima na kumilikisha, na ndio maana kabla ya kuanza zoezi lolote lile la urasimishaji ni lazima tukutane na wananchi kwa ajili ya kuwapa elimu ya swala zima la urasimishaji.
Ndio. Elimu. Ndio.
Unajua kuna mtu unaweza ukaamini ni mkaidi, kumbe tu hana uelewa wa jambo husika.
Yes.
Na ndio maana lakini ukimpa muda mwingine ile uelewa wa jambo husika, anajikuta kile yote ambayo mlikuwa mnahisi ni mkaidi, yeye ndo anakuwa kiongozi wa kuelimisha wenzie, kuonyesha kwamba jambo hilo lina faida kiasi gani.
Ndio. Tunashukuru sana kiongozi.
Nimeipokea vizuri na kwa furaha kubwa, kwa sababu serikali imeamua kutupa ofa ya kupunguzia hati punguzo ya urasimishaji wa ardhi na makazi kutoka kwenye bei kubwa mpaka kufikia kiwango cha chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaishukuru serikali na tunaipongeza pia.
Ndio. Safi sana. Jina lako ni nani kaka?
Naitwa Asmani Jairi Mwaijumba.
Kiongozi, hongera na kikao.
Asante.
Jina lako ni nani kaka?
Kwa majina naitwa Sylvester John Minga, ni katibu wa ubalozi wetu wa Ituka, hivyo na nimesimama kwa niaba ya balozi wetu wa Ituka.
Bwana, hebu katibu, hongera kwa kikao kizuri hiki.
Tunamshukuru Mungu, kikao kimeenda vizuri na tumeipokea elimu vizuri na tumeelewa.
Ndio. Bwana, safi sana. Ulikuwa na lipi la kuambia wananchi? Kuna kina mama tujaribu kuongea nao hawajaelewa chochote. Una lipi la kusema kama kiongozi wa hapa?
Cha kusema kwanza, elimu imeenda vizuri, asilimia kubwa wakina mama wameelewa, ila pindi tutakavyo, kwa sababu zoezi ni endelevu, watazidi kuelewa taratibu taratibu.
Ndio. Ndio. Bwana, safi sana. Na unawatakia nini ambao wengine mnapoita kwenye ubalozi huwa hawafiki?
Hiyo mheshimiwa, imekuwa ni changamoto ya muda mrefu ambayo kila balozi zipo, lakini nitoe rai kwa ambao wanafanya hivyo, kwanza wanakosea, kwa sababu tukiachana na ubalozi kunakuwa na matangazo ya kiserikali, hivyo wanakosa fursa ya kupata hizo taarifa.
Ndio.
Pindi kupitia hiyo changamoto inatupa shida viongozi kuanza kupitia mmoja baada ya mwingine kumwelekeza jambo muhimu kama hilo.
Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Ndio, asante.
Asante sana. Naam, mtazamaji wetu, tunakutana na huyu naye ni mtaalamu pia ni mwelimishaji. Hongera kiongozi kwa kuelimisha watu.
Asante sana.
Jina lako ni nani kaka?
Naitwa Matthew Angumbwisi Mwakilembe.
Kaka, kuna watu wengine hawajaelewa.
Ambao wanaweza akachelewa kurespondi watakuja kurespondi pindi ambapo wenzao watakuwa wanaona matumizi ya faida ya hati watakazokuwa wamezipata.
Ndio, na mfano mtu akitokea akichelewa kupokea kuelewa, hasara gani ambazo zikamkuta kiongozi?
Hasara inaweza ikatokea kwamba saizi urasimishaji umekuja kwa 130,000, lakini atakapochelewa zaidi, labda hiyo ofa ikapita, atakuja kulipia zaidi ya 130,000.
Ndio. Ndio. Labda pale mwanzo ilikuwa ni ngapi?
Wa hati, kinacholeta complication ni vitu viwili, ramani ya mipango miji na upimaji, ndio ambavyo vina gharama kubwa. Mtu mmoja akihitaji kupima sehemu ambapo hamna ramani ya mipango miji inaweza kumgharimu hadi 300,000, kwa sababu andae ramani ya mipango miji itakayochukua maeneo zaidi ya eneo lake ikasajiliwe kwa gharama zake. Pia aje atafute upimaji, atafute surveyor aje ampimie, ambayo inagharimu takriban shilingi 950,000. Alafu pia na malipo ya hati inaweza kugharimu shilingi 100,000 na kuendelea. Sasa ushangaa mtu inamgharimu hadi shilingi 300,000, milioni 3, milioni 4 kwa mtu mmoja, jambo ambalo lingekuwa gharama kwa maeneo ambayo hayana mipango miji.
Kumiliki, kupata hati miliki tu. Okay. Kwa
Lakini hapa kwa sababu ramani ya mipango miji tunashumu labda inagharimu shilingi milioni 3 kuanzia uandaaji mpaka usajiliji. Kwa hiyo gharama ya shilingi 130,000 inajichangisha wao kwa wao, kwa maana badala ya kuchangia milioni 3 peke yako, ukichukua 130,000 ya huyu na ya huyu, zile hela zinatengeneza urahisi wa kuandaa mpango mji mkubwa na kusajiliwa kwa pamoja.
Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Amina.
Asante sana. Pole na majukumu.
Asante.
Nadhani pia nawe ni mmoja wapo wa kuelimisha hii swala.
Nadhani mambo mengi tumeeleza vizuri na tunachosubiri tu ni mwitikio wa wananchi.
Ndio.
Ndio.
Na hii ni zoezi endelevu, kila kona lazima lifike.
Ndio. Tutafika kata zote.
Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Ndio.
Jina lako nani kaka?
Naitwa Buberu.
Asante. Lakini nadhani huko kwenye kata ya Njisi kidogo wengine hawajaelewa vizuri.
Ndio. Ambacho tunashukuru ni kwamba tumeweza kupata mawazo tofauti tofauti na changamoto ambazo zinawakumba wananchi, na kwa pamoja tutaenda kuzitatua pamoja, kwa sababu tunaposema urasimishaji ni zoezi shirikishi, na tukishirikiana na wananchi wa kata hii ya Njisi na pengine tutaweza kulifanikisha hili.
Ndio.
Asante sana.
Bwana, asante sana. Jina lako ni nani kaka?
Naitwa Richard Oscar Masolele.
Asante kiongozi. Naam, mtazamaji wetu, tuko na Mheshimiwa Diwani Omari Mjuma. Mheshimiwa, hongera na kikao hiki.
Kwanza mimi niseme nishukuru tu.
Ndio, hapo hapo.
Nishukuru sana serikali kwa kutuletea huu mfumo.
Ndio. Ndio.
Wengi tulikuwa wahanga, hata mimi mwenyewe mheshimiwa diwani nilikuwa nashindwa kupata hati. Taratibu zile zilikuwa ni ngumu.
Ndio.
Zilikuwa zinaona sana watu wenye uwezo. Zilikuwa haziangalii watu wa chini. Sasa kwa mfumo huu na taratibu alizozungumza wataalamu wetu, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kitu kizuri ambacho wameongea kuwa pamoja na wananchi. Yaani hauwezi hili jambo la uelimishaji sasa hivi bila kuwa na wananchi. Lazima wananchi wote uwe nao. Wananchi wao ndio waamue. Kwa unakuta unakuja utaratibu ambao huu mwananchi anashirikishwa moja kwa moja. Kwa hiyo hii mimi naweza nikasema ni maono mazuri ya Mheshimiwa Rais, anafanya jambo zuri kwa wananchi sisi wa chini. Lakini 130,000 hiyo ndugu yangu uilipi kwa siku moja. Unaweza ukawa unailipa kwa kidogo kidogo. Sasa mimi naweza nikasema hapa serikali imefanya uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu mtu wa hali ya chini, hii hati tulikuwa tunazisikia tu kama kuna hati. Mimi hapa mheshimiwa diwani, hata rangi ya hati nilikuwa sijui, lakini sasa hivi natamani hata kesho tu waje ili viwanja vyangu, nyumba zangu, ili niweze kufanya nini, kuziwekea hati ambazo hata nikiweka hati nne nitakuwa nalipa kidogo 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 mpaka zile hati nazipata, ili kesho na kesho kutwa hata Mungu akija kunichukua watoto wangu waje kubaki, wao wanaweza kuendeleza hii miji. Na tunapokwenda katika mji huu wa Boda unakuwa. Kwa hiyo wananchi niwaambie tu na niwaombe wananchi wa kata ya Njisi, yani hili jambo walione kama ni mkombozi. Maanake tena maswala tena ya kudhulumiwa hakuna. Mipaka yote itakuwa sahihi. Hakuna tena mambo ya ugomvi, hakuna nini. Isipokuwa kila kitu mwanzo kinaanza na changamoto. Ndio maana unakuta watu wamekuwa na maswali. Lakini kwa mtazamo ambao uko hapa kwenye huu balozi, wananchi wa hapa wamelikubali kwa kiwango kikubwa.
Tunashukuru mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kabisa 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 kabisa. Asante sana, nashukuru. Mimi maswali yangu yalikuwa.